Mwenyekiti yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hiyo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga na ameporwa passport na watu wa migration kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wameamua kuondoka naye kumsindikiza aweze kuondoka eneo lile, kwa sababu usalama wa eneo lile umekuwa mdogo. Kwa hiyo kama mnavyoona, hali ndivyo inavyoendelea hapa kwenye boda ya Sirari One Stop Border Point. Wananchi wameamua kuondoka na Mheshimiwa John Heche kwa mguu.
Ya ni tokeo tofauti tofauti katika maeneo ya Sirare kule sehemu za Tarime katika mpaka wa Kenya na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka ya kuwa kiongozi ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche alizuiliwa na maafisa wa uhamiaji kusafiri kufika nchini Kenya kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya muite Raila Amolo Odinga. Sasa wananchi wanasema kuwa hawana imani na sehemu husika, na ndio kwa maana wameamua kumchukua makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche na kwenda na yeye katika sehemu ambayo wanasema kuwa wanaamini iko sawa zaidi. Sasa Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii amesema hivi: jamani wa Tanzania, kimenuka huko mpakani, wananchi wameandamana sababu ya John Heche kuzuiliwa na Samia asiende kumzika baba wa Kenya. Nyinyi pumbavu wawili, Samia Suluhu na Jakaya Kikwete, bado mnadhani tarehe 29 kutakuwa na uchaguzi? Vitisho vyenu vyote mlivyofanya hizi wiki tatu zilizopita na bado wananchi wamenukisha leo. Sasa mnadhani tarehe 29 itakuwaje? Sasa ni chapisho ambalo limefanywa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti video kadhaa za John Heche na wananchi ambao wamejawa na ghadhabu katika sehemu husika. Ikumbukwe ya kuwa John Heche amezuiliwa kwenda kumzika aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, maeneo ya Bondo nchini Kenya. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Kwa mbele.
Nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita. Na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania wakati naingia, wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anaitwa Sonda. Hapa wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isibania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge, ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu ameondoka nayo, na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoro, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke.